Miaka 5 baadaye, Irene amekaa sebleni, yupo bizi anaongea kwa simu na rafiki yake. Watoto wake Ibra na Isma wakaja kumsalimia mama yao. Alipoitika, wakamwomba wasaidie kufanya homework yao waliopewa shuleni. Irene akawaambia, wanangu, mama yenu amechoka, ndio kwanza anapumzika toka asubuhi. Wakaanza kumsihi mama yao, ila mama yao akawafokea, tokeni hapa. Kisha akasema, yaani mimi niwatafutie fedha ya kula, niwatafutie ada ya shule na kila kitu cha shule, alafu bado niwafanyie na homework. Nyie vipi? Hebu niacheni bana. Ibra na Isma wakaanza kulia. Irene huku amekasirika akaanza kuita, dada, dada, njoo huku mara moja. Aisha akiwa anakuja mbio akaitika, be mama. Kisha akapiga magoti pembeni ya kochi na kuanza kumsikiliza. Irene akamwambia Aisha, hebu achukue hao ndugu zako uwasaidie kufanya na homework zao za shule. Aisha akamwambia, mama samahani, bado sijamaliza kupika. Irene kwa kumkoromea Aisha akasema, kwani sikulipi? Na si unakula bure hapa? Hivyo ni majukumu yako kufanya kila kitu ninachokuambia. Irene akaanza kuita, we Aisha, hivi hicho chakula bado? Mbona kama umeshaanza uzembe? Au ndio mazoea yamekuwa mabaya kiasi hicho? Watu tunataka kula huku. Aisha akajibu, bado kidogo mama, ndio namalizia. Aisha akamalizia kuwafundisha Ibra na Isma na kuandaa chakula fasta. Kisha akaenda kumuita Irene kwa ajili ya kula. Irene akiwa anaelekea dining akamwambia Aisha, nenda chumbani ukamwite baba yako. Aisha bila kujibu kitu akaenda na kugonga mlango. Baba alipoitika akatoa taarifa kuwa chakula kipo tayari. Ivan akaamka na kushuka mpaka dining room. Akakuta mke wake yupo pale anachati kidogo. Basi wakasalimiana, kisha wakasali na kupakua chakula wakaanza kula. Naye Aisha kule jikoni akawapakulia watoto chakula na kuwalisha. Ivan akamuuliza mke wake, hivi mke wangu, ni sahihi Aisha kuja katika chumba chetu kwa ajili ya kuniita kwa chakula? Mbona majukumu yako umeanza kuyasahau yote na umemwachia Aisha? Irene akajibu huku amekasirika akasema, umeanza kumtamani sio? Au sio kazi yake? Kwani sinamlipa fedha mwisho wa mwezi? Ivan akakaa kimya kujibu kitu huku anaendelea kujiwazia, yaani mke wangu siku hizi sijui amekuaje. Yaani yeye kila kitu anafikiria ni fedha. Mbele ya fedha hajali hata utu wa mtu, wala hajali ndoa, wala hajali watoto. Hii ndoa itanichosha mapema sana. Akaendelea kuwaza, ingekuwa ni Edina yani angekuja kunichukua kule chumbani kwa adabu kabisa. Yaani Edina kamzidi mke wangu pakubwa sana. Wakaendelea na stori za hapa na pale juu ya nyumbani kwao, juu ya makazini kwao na maendeleo ya nyumbani kwao, japo ilikuwa ni kama watu ambao hawajali kabisa. Mwisho wakaenda kulala. Muda huo watoto tayari walikuwa wameisha kwenda kulala. Kesho yake Ibra na Isma wakatoka shule mbio mbio mpaka kwa dada yao na kumuonesha walivyopata maksi zote kwenye ile homework ya jana yake. Na hapo ndipo ikawa mwanzo, homework zote zikawa zinamwangukia Aisha. Wao hawaendi tena kwa mama yao wala kwa mtu yoyote. Wakawa imani yao yote imehamia kwa Aisha, kwa sababu Aisha alikuwa ni mwenye upendo sana juu yao. Siku moja Irene alikuwa nyumbani anataka kupumzika na kuongea na watoto wake Ibra na Isma. Akamuita Aisha akamwambia aende dukani kumchukulia vocha na kuwaita Ibra na Isma, maana walikuwa nje huko wanacheza, hawana time na mtu yoyote. Basi Irene huko anamnyoshea Aisha hela akamwambia, nenda basi mara moja unichukulie hiyo vocha. Ibra huku amenyong'onyea akaomba, mama, na sisi tunaomba tuende dukani na dada Aisha. Irene akajibu, wanangu, bakini na mimi, hamjachoka kukaa na dada yenu? Alafu bakini kusudi awahi kurudi. Isma naye akajibu, hapana mama, tunampenda sana, hatuwezi kumchoka hata kidogo. Kwanza ana akili sana yani dada. Ile homework yetu ya jana tumepata zote. Irene akaendelea kushikilia msimamo wake kwamba hawaendi dukani na dada yao. Wakaanza kumlilia pale. Basi Irene alipoona ni usumbufu akawaacha waende, maana yeye alikuwa hapendi kusumbuliwa kabisa. Lakini akabaki anawaza kwa kukumbuka yale maneno ya padi kuwa wazazi wanapaswa kila siku kutenga muda kwa ajili ya watoto wao kusudi kuimarisha mahusiano yao ya kimapendo ndani ya familia. Irene akaona, da, au ndo hii watoto wangu wamesha nichoka, ila hapana, hawa bado ni wadogo, nitawarekebisha. Lakini akakumbuka pia ule msemo unasema samaki mkunje angali mbichi. Waliporudi Akachukua vocha yake na kuwaita Ibra na Isma na kuwatuma walete homework zao za kesho yake shule. Si ndipo hapo Ibra na Isma wakasema, aka sisi tunafundishwa na dada baadaye, na dada ana akili nyingi sana, tutapata zote kama jana. Irene akaona sasa hapa Aisha ameshamnyang'anya watoto wake, akapanga mpango wa kumfuta kazi Aisha kusudi abaki na watoto wake. Basi baada ya wiki moja Irene akamuita Aisha, akamkabidhi fedha zake zote na kumwambia aondoke, hataki tena mfanyakazi, na kumpa kesi kuwa anatembea na mume wake, maana sasa hivi hawaelewi kabisa. Ile Ibra na Isma wanatoka shule wanakuja mbio mbio, wakaita dada Aisha, dada Aisha, dada Aisha. Irene mama yao akatoka, wakamsalimia vizuri, lakini bado ana wengi la kumtafuta dada Aisha. Wakamuuliza mama yao, dada Aisha yuko wapi? Mama yao Irene akawajibu wanawe kuwa ameenda nyumbani kwao, maana kuna tatizo kidogo. Ibra na Isma wakawa wanyonge toka saa ile. Basi wakawa wana tena mtu wa kuwasikiliza wala kucheza nao wala kuwasaidia homework zao za shule. Sasa baada ya muda mrefu kupita, wakamwomba dada mmoja jirani awe anawasaidia kufanya homework zao kila wakirudi shuleni, maana wanajua wakienda kwa mama yao anawafukuza na wala baba yao arudi nyumbani mapema. Hapo ndo ikawa changamoto zaidi kwa Irene, yaani watoto wake hawana muda naye kabisa, wala mume wake sasa, yaani ni kama tu akae nyumbani, maana huwa anatoka asubuhi saa 12 na kurudi saa 2 usiku. Irene akafikiri kumtoa dada wa kazi atarekebisha tatizo, lakini kumbe ndio anaongeza tatizo kabisa. Siku moja Isma na Ibra wakaenda kwa yule jirani yao, dada ambaye huwa anawasaidiaga homework. Wakakaa huko muda wote wa mchana, maana mama yao alikuwa bado hajarudi wala baba yao. Japo ilikuwa sio kawaida yao kulala kwa watu, watoto ni kama ndege, hutulia na kujenga viota vyao kwenye mti wenye amani. Na pale kwa dada ule wa jirani palikuwa na amani kwa watoto kuweza kujenga kiota chao hapo. Basi yule dada akapika chakula, wakala, akawasaidia kufanya homework zao akamaliza, basi wakalala. Yule dada baada ya kukaa macho muda mrefu na kuona Ivan na Irene wajarudi, alimpigia mjumbe wa nyumba kumi na kumwambia hali iliyopo hapo. Irene aliporudi nyumbani akakuta pako peupe, hakuna mtoto hata mmoja, wala Ivan mume wake bado hajarudi. Basi akajua itakuwa watoto wake wametoka na baba yao, maana ilikuwa ni hali ya kawaida. Akaingia ndani na Irene akalala. Sasa akaja Ivan. Huwa akirudi ana tabia ya kutembelea chumbani kwa watoto wake. Aliingia akakuta mtoto hata mmoja. Akatazama vyumba vyote, bado hakuona hata mtu. Ndipo akaenda chumbani kwao na Irene, akamkuta mkewe Irene amelala. Akamwamsha. Kabla hata ya kusalimiana, akamuuliza swali, watoto wako wapi mke wangu? Irene naye akaanza kushangaa na kusema, mbona mimi nimejua kama wewe ndio umetoka nao. Ndipo wakaanza kuhangaika wote kwa pamoja saa 6 za usiku. Baada ya kuhangaika muda mrefu, Ivan aliamua kupiga simu kwa mjumbe wa nyumba kumi na kumwambia kwamba watoto wake hawaoni na hali inatisha sana. Muda huo watoto wamelala kwa dada ya jirani, hata hawana changamoto nyingi. Mjumbe wa nyumba kumi akamjibu Ivan na kumwambia, kesho asubuhi mna kesi ya kujibu. Haiwezekani yani familia nzima mnakuwa wazembe kiasi hicho, mnaondoka mnawaacha watoto wenyewe, yani nyinyi hamjali kabisa kuhusu watoto wenu. Alafu mjumbe wa nyumba kumi akakata simu. Japo Ivan na Irene walielewa watoto wao kwamba wako sehemu salama, lakini walikuwa wanaendelea kuwa na wasiwasi, maana hawakujua mahali watoto wao walipo. Hivyo usiku ule ilikuwa ni usiku wa mahangaiko kwao, hakuna hata mmoja wao aliyelala. Ilipofika asubuhi, mjumbe wa nyumba kumi na mwenyekiti wa mtaa wakaja wakaongea kesi. Basi Ivan akaomba msamaha pale, wakatozwa faini ya shilingi 150,000, alafu wakapewa watoto wao. Kila mtu alijua kwa tukio hilo watakuwa wamejifunza kitu cha kushangaza. Sasa hakuna kitu walichojifunza, wakaendelea vile vile kama vile watu wasio na akili. Basi ndugu zangu, tumefikia tamati ya sehemu yetu ya tatu. Basi kuendelea kupata hadithi hizi kwa muda na wakati, subscribe channel yetu Shao Digital, pia usisahau kucomment na kushare.